Mwenye mkuu, kwa kweli uniwie radhi. Sikutaka niingilie hili swala katikati, lakini kutokana na yanayoendelea imebidi niingilie kati. Samahani sana. Najua pengine labda yule askari alifanya makosa au la, lakini tulikuwa tunamtegemea sana, japokuwa ni kibonge, lakini alikuwa anatusaidia sana. Nao kama ulivyozoea kunisaidia kwenye mambo yetu, naomba unisaidie na hili tafadhali sana. Mrudishe kuwa yule tunayemhitaji. Nakuomba sana mwenye mkuu, tafadhali tusaidie.
Unajua, mwanzoni kuna watu walinifuata na kunambia yale yote yanayoendelea katika mtaa. Nilishindwa kufanya yale ambao waliotaka niyafanye kwa sababu walishindwa kunishirikisha mwanzo kabisa. Sasa wanaona tayari yameshaharibika. Waliponifuata mimi nikakataa, lakini kwa kuwa umefika wewe kiongozi, mimi Kibwana mwenye mkuu sina budi kuwasaidia. Haya, ninachokihitaji sasa, alete huyo kiumbe ili niweze kuifanya kazi. Kama itawezekana hicho kiumbe kikiletwa leo itakuwa ni vyema, lakini zisizidi siku 2, maana kama zitazidi zaidi ya hapo, basi sidhani kama itawezekana.
Endelea. Mimi nimekuelewa sana mwenye mkuu na nashukuru sana. Na baada ya hili takuja kwenye mambo yangu. Si unajua maafisa watendaji tuna vingi tunapitia, jamii haitupendi. Takuja uniongezee vitu.
Hilo halina wasiwasi Rafa. Lakini kwanza tulimalize hilo. Tukishalimaliza hilo, basi tutafanya hicho ambacho unachokihitaji. Sawa.
Na asante sana.
Sawa. Haya.
Nikuache.
Haya, haina shida.
Genge letu. Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenge. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale.
Mume wangu, nilikwambia kufanya nitakufanyia surprise. Leo sasa ndo surprise yenyewe, nataka niweze kidogo. Nyingine chumbani.
Mke wangu nakuimbia kwanza jisongi la long time ago. Wapambe tusiwakubali, mimi na wewe tushikamane, tusisikilize wazushi, nia yao tufarakane, Selina wangu kimwana. Ndoa tumefunga na natamba na vimba, mke ni naye na natamba naye. Endelea mama. Mama kata. Vyovyote unavyotaka wewe mama, anza sema. Leo ni sauti yako imeondoka mama.
Unapata tabu kuongea na mimi. Sema ntalili nayo family life.
Wewe acha tu. Na ulijua nitaachika.
Walijua utaachika.
Siachiki.
Tutadunda dunda. Unaanza na mkono gani mama?
Kuna mtu nawishi kwani. Mikono.
Ehe. Kibeseni mbona kidogo hichi mama?
Mume wangu, hichi ni kwa ajili ya mikono tu.
Ungeleta kubwa. Niongea hapa hapa sebleni.
Walijua nitaachika.
Watiki.
Awe.
Mama we. Tanga raha. Na mdogo wangu Kevin Action na mimi nimpeleke akapate toto. Toto la kitanga kutoka kwenu. Sasa mkono upi mama?
Hapa kulia.
Wa kulia. Kata. Walai napendwa. Napendwa mimi.
Mikono tayari. Bado miguu.
Family life kata. Ah, maliza shughuli.
Tuoshe kwanza.
Kibeseni kidogo mke wangu.
Tuoshe kidogo.
Si ulikuwa wapi wewe? Si nilikuwa nini? Si kwa nini nilikuwa nateseka mimi? Nateseka na mitoto ya Kidengestani ambao hayako clever.
Sasa tushamaliza mikono na miguu. Ona hichi. Hichi kwa ajili ya kusugua miguu. Sasa basi, amka, tuondoke chumbani chooni.
Toba. Toba, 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 toba. Twende mke wangu, vitu vingine hamtakiwi kuona wakati mke wangu anafanya. Mke wangu ananiambia twende zetu chumbani, nenda kukatakatwa na kunyolewa. Toba. Nenda chumbani.
Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msee, ushirikina umetawala, haiwezi masihara.
Nimefanikiwa kuongea na mtaalamu na haikuwa rahisi kunielewa, ila kwa bahati nzuri amenielewa. Na unajua kuna wakati inabidi utumie cheo, kofia ya uongozi wako. Kwa kanielewa, ila amesisitiza kabla ya siku mbili kuisha muwe mmeshampeleka Afande Muina pale ili aweze kumrejesha kwenye hali yake ya kawaida. Kikubwa tuzingatie hizo kabla ya siku mbili kuisha, kwa sababu yule mimi namjua utaratibu wake wa kazi.
Sasa mtendaji, kama ni kabla ya siku mbili, kwa nini tusiende leo kama uwezekano upo?
Hapana, sasa hivi sio sawa. Yule akikwambia kesho ni kesho, akikwambia kesho kutwa ni kesho kutwa. Ana misingi yake ya kazi. Na kiukweli kwa yule pale, NarabukuBey mtoto mdogo sana. Yule anamtuliza. Na naamini kila kitu kitakuwa sawa. Mimi ndo mtendaji. Si ndio eh? Usipoheshimu jina langu, heshimu kofia ya cheo changu. Kila kitu kitakuwa sawa. Na nikitoka hapa sasa naenda kwa NarabukuBey. Japo mimi nikimuita Bey nakosea, wadada ndio wanatakiwa muite Bey. Anajiita Kuba babake. Naenda sasa kumkanya kwa sababu tukiendekeza hivi vitu vitaendelea. Alafu mimi yule anishindi. Mimi yule kwangu mtoto mdogo. Kwa hiyo hakikisheni kabla ya siku mbili kuisha, mpelekeni kule Afande Mwina, kila kitu kiwe sawa. Sisi tutaelewana.
Niseme asante mtendaji, nashukuru sana. Na vipi, huyo mtu wako unamwamini kwamba anaweza kumrudisha Muina katika hali yake ya kawaida?
Kiukweli hajawahi kushindwa kitu yule mtaalamu. Na kuibia siri, mimi mwenyewe hichi kiti bila yeye.
Hongera mtendaji. Basi sawa, tutaonana baadaye.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushiriki na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali genge letu, Machafu yao wanayafanya kila siku tu yale yale.
Gengeni mwenyewe Zungu.
We Simbagaza, tani around. Vipi, mbona mtaani kwetu na mara kibao nishakwambia mtaani kwetu sitaki zesheni choni kulikoni longa.
Ah, kiongozi. Nimepita zangu Kariakoo, kupita Kariakoo nimepita zangu hapa, nipite Charambe. Si unajua tena njia njia hizi.
Yani kwenda Charambe unapitia Twangoma kutoka Kariakoo. Hiyo daladala imepotea au
Nazurura zurura, si unajua tena mimi sina makao makuu ya kutulia. Kwa kokote nipo natembea tembea tu.
umebeba nini hapo?
Mzigo unarabuku.
Kamzigo ako ndio vitu vyangu mimi. Hebu nipe na mimi kamzigo nikaone nikakatumbue.
Ah, NarabukuBey kiongozi, NarabukuBey.
Mimi huyo
Ni kamzigo kangu kanapeleka zangu Charambe.
umenitaje?
NarabukuBey kiongozi wa magenge.
Mimi huyo kiongozi wa magenge haya.
NarabukuBey kiongozi wa magenge, yani ni bei tena bei unabidi uishi miaka 100. Na sio 100 tu, 1000.
Happy birthday to me. Happy birthday NarabukuBey.
Bei, kumbe birthday yako. Na usemi. Basi ngoja nikuimbie ili jisonge kwanza. Happy birthday to you.
Safi, kwa vile umezungumza vizuri, umenikosha, umeniita vizuri na misifa ko. Mwenyewe NarabukuBey mtu wa misifa napenda. Basi sawa. Unaweza ukaenda kijana wangu.
Asante NarabukuBey. Ngoja mimi niwahi na kitoweo changu hiki. Nitolee mazingira ya supu. Si unajua tena.
Kumbe umebeba kitoweo na usemi.
Hiki NarabukuBey. Hiki kitoweo. Nenda wangu Charambe, kuoshaosha nini na nini, kupika pika, kujilimbwasa.
Ni samaki samaki nini?
Hujakosea NarabukuBey.
Mshombo shombo.
NarabukuBey, miaka 1000.
Safi, nimepokea.
Miaka 1000.
Nimepokea.
Basi nimekuja nyende zangu Charambe bwana, niwahi. Wakati huu. Bye.
Huyu kingi baadaye kunua kwangu mishombo shombo anakunua Kariakoo. Mitoto wa Charambe zesheni.
Huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa. Aiye. Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msee.
Ah, Nara huyo.
Buku Bei hapa. We king of blue, king of pink orange, unakaa kwenye kiti cha NarabukuBey. Ah, nyanyuka juu. Toka. Huku kwanza. Pita huku. Hey, we vipi? Kwanza ngoja nikusimamie, naona unaleta dharau kwenye ofisi za watu. We vipi? Ah! Umevunja nazi kwenye genge la NarabukuBey bila kumjulisha. We session eh?
Haukuwepo Narabu.
Kwa hiyo kama sikuwepo unaleta session unavunja nazi. Hiyo nazi shilingi 5,000.
Hii.
Eh!
Okay, tuachane na hayo kwanza. Afu unaongea sana. Kumbuka mimi ni kiongozi hapa, unaniheshimu sana. Punguza sauti.
We mwendo wazimu nini? Wanakuheshimu mwendo wazimu wenzako huko. Wewe mtendaji vipi? Mimi nikuheshimu. Unaleta session au nikuvunja adabu kabisa?
Taratibu bei. Sasa sikia, tutoke huko.
Kipi ambacho kimekuleta hapa?
Unajua nimepata taarifa kuhusiana na yule askari ambaye umemgeuza kuwa kuku. Nara, hiyo ni adhabu kubwa sana, yani punguza.
Yaani kumbe wewe ulikuwa unajua maaskari wapo wanaleta zese na ulikuwa usemi.
Ah. Samahani, hiyo ilikuwa imekaa kimamlaka zaidi, lakini ingefika wakati ningekwambia tu wewe ndugu yangu bwana, takuficha vipi? Samahani bwana.
Sasa nisikilize. Hiyo adhabu kama unaiona ni kubwa, basi family life. Ila mimi ndo nimeshaamua na yule pale simbadilishi. Hata aje nani, sibadilishi.
Lakini bei yule alikuja kwa kazi maalum hapa.
Who are you by the way? Who are you?
Naona pesa sasa alafu mimi unaniaibisha hapa sokoni, mimi kiongozi. Tumalize tuondoke.
Kwa kumaliza nasemaje? Lipa nazi usepe. Ila huyo kijana atakuwa kuya kuya, atakuwa kuya kuya. Wamnywe supu, lipa.
Hey. Sasa nailipiaje hii nazi wakati sijaimaliza yote?
Utaenda kumalizia kwa mkeo. Hey, we vipi?
Yaani wewe hauna ushikaji.
Magono hayo sasa. Kazi kudili na wake za watu, mtendaji unadili na wake za watu. Tutakutumbua.
Wewe huna ushikaji kabisa. Haya, na hii buku mbili.
Buku mbili?
Shika buku mbili.
Tia hela 5,000 hapo. Mimi kukubeba wewe sikuwezi, mzito. Leta hii. Tia hela.
Si nimekupa hela.
5,000 kwani au? Ah, sepa.
Nara bei.
Wewe vipi ndakuja nikuongezee nikuvunje.
Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msee. Ushirikina umetawala, haiwezi masihara, ukizingua mahala mbona utafunga biashara.
Ah, sokwe. Ah. Jamani, majirani alomchukua kuku wangu nani? Jamani, alomchukua afande. Alomchukua kuku nani hapa? Ah, sio kweli, sio kweli bwana. Sasa kuku anachukuliwaje hapa?
Genge ho, genge. Genge ho, genge. Genge, genge, genge letu. Ah. Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale uonda nyegenge.